Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema na shukrani zote njema za Allah aliyetukuka, na rehema na amani zimfikie mtume wake bwana wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba wake na kila aliyechukua kiapo cha kumfuata na kumtii. Ama baada ya hayo, hakika saumu ni faridha juu ya kila Muislamu aliyebalighi mwenye akili timamu. Anasema Allah aliyetukuka, enyi mlioamini, mmeandikiwa saumu kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Na pia anasema Allah aliyetukuka, basi atakayekuwa mjini katika mwezi huu na afunge. Ewe mfungaji, tambua kuwa yeyote atakayeuona mwezi wa Ramadhani peke yake bila ya wengine kuona, basi yeye inamwajibikia kufunga. Ikiwa kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa ndio mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi pia itamwajibikia kufuturu pia. Ewe mfungaji, Mwenyezi Mungu anikubalie mimi na nyinyi saumu zenu. Jua kuwa msafiri ana hiari baina ya kufunga na kutokufunga akiwa safarini. Ataangalia uzito wa safari yake. Ikiwa ataona atapata tabu kwa ajili ya kufunga akiwa safarini, basi ni bora asifunge, na ikiwa ataona hatopata shida, basi afunge. Jambo hili limeachwa wazi kwake. Anasema Allah aliyetukuka, anawatakieni Mwenyezi Mungu wepesi katika kula, wala hawatakieni uzito. Ewe mfungaji, tambua kuwa siamu ina shuruti zake, hekima na mipaka yake ambayo inahitaji kuheshimiwa na kulindwa ili saumu iwe sahihi na kukubaliwa na mfungaji aweze kupata thawabu zake. Na ikiwa itavukwa mipaka hiyo, saumu hiyo basi itakuwa imetenguka. Miongoni mwa mipaka yake ni kujiepusha na maasi ya maneno na matendo. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kusengenya kuna haribu udhu na kunamfungulisha aliyefunga. Na wanazuoni wakakisia maasi mengine katika kuitengua saumu kama mfano wa kusengenya. Miongoni ya pia mipaka yake ni kujiepusha na kula na kunywa mchana wakati wa saumu kwa aliyefunga. Hairuhusiwi na kunafunguza saumu. Hali kadhalika kwa kila kile kinachoingia kupitia katika koo mpaka tumboni, kwa kauli ya wengi ya wanazuoni. Wala mtu asikusudie kumeza makohozi yakiwa ameshuka kutoka kichwani au kifuani. Akimeza kwa kusudia atailipa siku yake hiyo. Kumeza mate hakufunguzi saumu, matapishi hayaribu saumu isipokuwa tu akusudia mtu kuyatoa, yani kujitapisha. Amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu atapika bila kusudia na amefunga, basi halipi siku ile, na yule atakayejitapisha kwa makusudi na mwajibikia halipi siku ile. Miongoni pia ya mipaka yake ni kujiepusha na kutoneza dawa machoni na puani, kwani kwa jinsi vile njia zake zinafika mpaka kooni na inaweza kuwa sababu dawa ile ikenda mpaka kooni. Ama dawa ya masikio haidhuru kwa sababu tundu zake hazifikishi kitu ndani ya tumbo. Ewe mfungaji, tambua kuwa wale wenye maradhi ya pumu akahitajia kwa dharura kutumia kivutia hewa, kwa lugha nyingine inaitwa inhaler, dawa ya kupuliza inayotumiwa na wenye ugonjwa wa pumu, katika mchana wa Ramadhani atalisha maskini badala ya kila siku aliyoacha kufunga. Miongoni pia mipaka yake ni kujiepusha na kuingizwa maji mwilini kwa ajili ya kupata nguvu, yani kutundukiwa sakaya, vile vile kudunga sindano ya chakula ya kutia nguvu. Kudunga sindano ya matibabu haidhuru, kwa mfano sindano ya kushusha sukari na mfano wa hivyo. Dawa zinazotumika kupaka kwa nje kama vile Vicks haziathiri saumu. Miongoni pia mipaka yake ingine ni kujiepusha na kufanya tendo la ndoa mchana wakati wa saumu, akienda au asiende, na hali kadhalika kutokwa na manii kwa kuchezeana, kwa kama vile kubusiana, kugusana na kufanya istimna, yani kujistarehesha mtu mwenyewe. Yeyote akifanya hayo inampasa kulipa siku yake hiyo, na vile inamlazikia atoe kafara. Lakini ikiwa mtu ataota na kutokwa na maji ya uzazi ndotoni katika mchana Ramadhani, hakutengui saumu yake, kwa sababu hiyo ni nje wa uwezo wake. Lakini anahitajika harakishe haraka bila kuchelewa kuoga josho la kujitoharisha mara tu akiamka. Hali kadhalika ikiwa mtu atamka na janaba alfajiri kwa sababu ya kufanya tendo la ndoa au kwa ajili ya kuota, inampasa kuilipa siku hiyo. Amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, atakayeamka asubuhi hadi ya kuwa na janaba, basi kaamka amefungua. Ewe mwenye kutafuta kheri, tambua kuwa madhi, maji meupe ya kuteleza yanayotoka wakati wa shahawa, na wadii, maji meupe mazito yanayotoka baada ya mkojo, hayatengui saumu. Miongoni mwa mipaka yake ingine ni kutoharika na hedhi na nifasi. Ikiwa mwanamke atampata hayo akiwa katika saumu yake, basi saumu yake itakuwa imetenguka, hivyo atakula na kunywa na kufanya kila yale yaliyokuwa halali kabla ya saumu yake. Na hali kadhalika ikiwa mwanamke atatoharika katika Mchana wa Ramadhani basi anaruhusiwa kula na kunywa na mengineyo yanayojuzu kwa ambaye hakufunga. Ewe mfugaji, tambua kuwa kuna baadhi ya dawa wanazihitajia wanawake kuingiza mbele au nyuma yao. Zile dawa za kuingiza mbele hazitengui saumu, ama zikiwa ni za kuingiza kwa nyuma, wengi wa wanazuoni wanasema zinaharibu saumu. Ewe mfungaji, tambua kuwa kwa mwenye maradhi ya meno, ikiwa anahitajia kulitoa jino lake, basi anaruhusiwa kulitoa mchana wa saumu ya Ramadhani. Damu inayotoka kwenye mdomo au sehemu yoyote ya mwili haifungui saumu isipokuwa tu akiimeza. Hakuna ubaya mtu kupima damu mchana wa Ramadhani, wala haifunguzi damu inatoka mdomoni au puani. Anayepasa kusafisha mafigo ya dialysis, akiwa atataabika akifunga, basi atafuturu kisha atailipa kwa kufunga siku nyingine. Kupiga mswaki katika mchana wa Ramadhani kwa kutumia au kutotumia dawa ya meno kunaruhusiwa. Kutokwa damu ya puani mwano hakuharibu saumu. Mpishi anaruhusiwa kuonja chakula kujua ladha yake bila ya kumeza. Mwenye kufunga anaruhusiwa kupaka wanja na kutia manukato. Inaruhusiwa pia wakati wa saumu kujifukiza, na akijifukiza basi ajihadhari moshi usiingie kooni mwake. Kutia manukato na kupaka mwili mafuta kama vile krimu wala haiharibiki saumu yake, inaruhusiwa, na wala haiharibiki saumu atakayemeza maji kwa kutokusudia wakati wa kutawadha. Na ikiwa sio wakati wa kutawadha, basi itakuwa salama zaidi ni kulipa siku hiyo. Mwenye ujauzito na mwenye kunyonyesha wanaruhusiwa kula wakihofia watoto wao na watalisha maskini kwa kila siku wanayoacha kufunga. Ewe mfungaji, tambua kuwa anaacha kufunga kwa sababu ya udhuru, anapasa kulipa saumu zake kwa kufululiza ilivyo sawa, na akitelekeza kulipa mpaka ikafika Ramadhani nyingine, atalisha maskini kwa kila siku aliyoacha kufunga, na inampasa pia kulipa saumu hizo. Wako baadhi ya wanawake wanatumia dawa ya kuzuia hedhi, na ni bora kwa wale wanaotumia dawa hizo kutotumia katika Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, hizi ni baadhi ya hukumu za saumu. Hivyo basi kuwa mwangalifu na linda mipaka yake, na tambua kuwa Mola mlezi haabudiwi kwa ujinga. Jifundisheni dini yenu ili mpate mafanikio. Natambua Allah akimtakia kheri basi anamfundisha dini. Namwomba Allah alitukuka tujalie kuwa miongoni wa wenye kupokelewa saumu zao. Rehma na amani na salamu zifikie bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake wote. Mwisho wa wito wetu ni kusema ni kutoa shukurani. Shukrani zote za Mola mlezi wa ulimwengu wote. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.